Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, tena the beautiful time tena tunakutana kwenye sehemu yetu hii pendwa ambayo tunakuwa tunapata zile exclusive za watu maarufu maarufu, mastaa na vitu kama hivyo. Bwana, pembeni yangu hapa unayemuona anaitwa Zungu, ni dancer wa Diamond Platnumz huyo. Sasa leo nimekuja kumtembelea maeneo fulani hivi ili kujua mengi zaidi kuhusiana na yeye. Inakuwaje mzee kwanza?
Bwana fresh kabisa.
Kama kawa?
Alhamdulillah.
Issues zinasemaje?
Mungu anasaidia.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, shughuli zinaendaje kiujumla katika maisha yako ya kawaida?
Shughuli katika maisha yangu ya kawaida zinaenda tofauti na siku zingine, naweza kusema hivyo. Sababu mwezi huu kidogo ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameshusha baraka nyingi sana. Ndio mwezi kwanza ambao umeshuka Qur'an tukufu. Ndio mwezi ambao, yani ni mwezi ambao wa rehma, wa maghfira, na mwezi ambao ulioshushwa Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri mnaambiwa ni khairu min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000 yani. Yani usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Yani una khairi nyingi ndani yake, una ubora nyingi, una ubora mwingi sana ndani yake katika usiku. Naam.
Okay, sawa. Sasa tumeangalia kipindi cha nyuma hapo mlikuwa mnatua ile ambayo iko nje za nchi, si ndio? Pamoja na mtu mzima Diamond. Sasa mwezi wa Ramadhani kwa mfano unapokuwa unafikia mwezi kama huu, alafu labda wewe upo nchi za nje kwa ajili ya show, vitu kama hivyo, huwa unapambana nayo vipi?
Hii haikuwahi kutokea. Labda tuseme labda bahati mbaya pia, kwa sababu nitakuwa najua katika mwezi wa Ramadhani kutakuwa na kazi ya kusafiri kwa ajili ya kwenda kufanya show. Hii kidogo naweza nikaleka pembeni. Mimi ujue ukifika mwezi wa Ramadhani hivi ni naekaga kwamba siwezi kufanya kazi ya mziki kwa sababu nipo katika mwezi ambao uliokuwa bora na mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameshusha kheri nyingi sana. Kuona kuwa sitaki kumuasi Mwenyezi Mungu sana katika mwezi huu. Ni hivyo.
Wasafi pale umeonekana Zungu ni mtu mmoja ambaye unapenda dini sana. Tukimtoa Zungu ambaye tunamjua au tunamuona hivyo, nani mwingine pale ambaye labda hatumjui?
Katika pale mtu mwingine ni kakaangu, na ni kakaangu Romy Jons. Ya, Allah amemjalia bwana kidogo anafanya ibada za Mwenyezi Mungu. Japo kuna mambo yake mengine pia anafanya, lakini ibada ni anafanya alhamdulillah. Na kusema watu kumjua Mwenyezi Mungu, watu wengi pale ni wanajua, ila nahisi ni kwa sababu hivyo kwa ujana nini. Sometimes namuona kaka yetu pale Nasibu Abdul Juma anaswali, namuonaga onaga, na watu wengi wengi tunaonaga pale. Yani labda ni baadhi ambao hatupo katika dini yetu ya Kiislamu.
Okay, sawa. Katika mwezi huu mtukufu wewe unatumiaga mitandao ya kijamii?
Mwezi mtukufu natumia ndio, lakini kuna matumizi yake ambayo huwaga natumia sana.
Kama
Hata mwezi wa kawaida mara nyingi sana nitaposti kwenye Instagram zangu, nitaposti mawaidha, nitaposti vitu vingine, nitaposti yani hivyo. Hata mwezi wa kawaida nipo hivyo tu. Kwa hiyo kutumia kwangu hakunifanyi kwamba nisitumie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwamba eti kwamba nitaposti kitu ambacho kinahusisha madhambi au kinafanya nini. Hapana. Mimi mwezi wa kawaida, mwezi wa Ramadhani ninaposti mawaidha, naposti kasoro tu mwezi wa kawaida hivi kuna vitu vingine ambavyo naviposti mwezi huu kidogo naviweka pembeni.
kitu gani ambacho unakuwa ukipendi kupitia mitandao ya kijamii ambacho unaona kinaendelea hususan sana mwezi huu wa Ramadhani?
Mimi sipendi sana, sipendi watu wanavyoposti posti, si mtu mara yule yupo uchi, mara si yupo vipi. Ile inamfanya mtu pia anaweza akatoka katika funga yake. Kwa ile mimi siipendagi ile. Japo mimi mwenyewe nipo sawa, lakini sio mtu wa kusema nitakaa sana, nitaposti, nikisha posti nakuja kuangalia tu posti tu imeenda vipi, basi nitaangalia vitu vingine, yani basi ni hivyo. Nitatafuta kitu cha kuposti katika peji zingine, nitakidownload, nitakuja nitakiweka katika peji yangu. Ni hivyo tu.
Unapendeleaga nini sana hususan mwezi huu kufanya, yani kwamba unapokuwa labda upo nyumbani unashinda vitu kama hivyo, unapendelea kufanya kitu gani? Kucheza game labda, kuangalia movie au kufanya nini?
Mwezi huu mimi alhamdulillah sijisifii, na Mwenyezi Mungu anaona kile ambacho tunachotenda.
Mwezi huu sijajijumuisha sana kwenye mambo ya movie movie, si vitu gani gani, sijajumuisha sana. Mimi nipo sana kwenye kusoma Qur'ani, nipo sana kwenye kutaka kujua vitu vingine zaidi. Kwa hiyo naweza hata kama kitu ambacho sikijui, nikatafuta, nikachukua simu yangu, nikaweka translate, nikaliandika lile neno ili mradi nilijue maana yake ili nipate kuendelea zaidi.
Tumeona Diamond akiwa anawalika nyumbani kwake pale kina Mose Iyobo nini, wanakuwa wanachezaga game. We ile usha kuambiwa labda njoo mshikaji, njoo cheze game, ukakataa au ilikuwaje? Au hujawahi kupata nafasi au hujawahi kufikiria hicho kitu?
Mimi naweza kusema kwamba sijataka kufikiria sana. Pale sio mpaka sisi tualikwe. Ndio ukitaka unaenda pale. Pale siko bosi wetu bwana, kwa bro wetu. Kwa hiyo tunaenda kama game, tunaenda tunacheza ukitaka. Lakini sijakiweka sana kipaumbele sana. Sasa sometimes mtu anajua game labda tu atacheza labda usiku vile, lakini mchana huwezi kujua mtu anafanya kitu gani. Saa nyingine mchana anashika tasbihi yake, anafanya istighfar, anafanya dhikri, anafanya uradi, anasoma Qur'ani. Kwa hiyo sitaki kuwajaji sana ndugu zangu katika upande huo, kwa sababu mchana wao mimi siujui.
Hebu unaweza kutudavulia kidogo, maanake tumeona mojawapo ya interview alofanya Brother SUMALEE. Muonekano una ukaribu naye sana tangia kipindi hiko way back. Ilikuwaje mzee kukutana naye pia?
Kipindi kile kulikuwa na kazi moja hivi, kulikuwa watu ambao wanakuwa naye muda mwingi wana kazi nyingine. Kwa hiyo ikabidi hawezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile moja tu akaniambia pale bwana twende kwenda kule, akanikubali nini, tukafanya kazi, tukaendelea na kazi hivyo, yani tukawa tunafanya kazi ni hivyo tu. Sasa yule unajua ni mtu alikuwa mtu wa dini dini sana. Tulipataga pataga pia, tulikuwa tunaenda sana tua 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 sana. Nikamwambia bro, kwani sisi pia tunaswali? Kwa sababu hivi tunakuja hivi tunakaa bila faida yoyote. Kwa hiyo tunafanya madhambi tu, hatuingizi kitu chochote. Tuingie bana na kuswali bana. Bahati nzuri tu, yani ile siku ya kwanza, siku ya pili tukaenda tukawa tunaenda Kigoma, kwa sehemu moja inaitwa Kibondo sijui, tukawa tunaenda. Kwenda huko njiani tukapata ikhtilafu kidogo, tukapata ajali. Ile ajali Mwenyezi Mungu alitupenda sana waja wake. Anatupenda sana. Na mpaka kesho anatupenda. Tulinusurika kwa kigogo tu cha mti kidogo dogo tu hivi. Ndio kimekwamisha gari likashindwa kuporomoka huko chini. Lakini tulikuwa tunaenda kwenye maporomoko na Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa anajua kama tukienda huko nani atapona nani atakufa.
Na Brother SUMALEE kipindi hiko.
Tulikuwa mimi, Omari, Rai, kuna mtu mmoja anaitwa Chingali, tulikuwa na Linex, tulikuwa na Baba Levo. Baba Levo alikuwa na mchumba wake. Sasa sio zamani, sio hadi sasa hivi yupo naye sijui. Kwa hiyo tukapata ikhtilafu hapo kidogo. Ikawa mtihani ni hivyo hadi watu kuja pale kulitoa gari, wakafunga tu tairi vizuri lingine, tukasogea mbele. Nikamwambia mtu tukaswali bana. Maana inawezekana mambo haya pia kwa sababu Mungu unamuacha, basi mambo mengine pia atakuacha tu. Lakini japo tumenusurika, ila tu tukaswali. Tusikae hivi hivi. Basi tukaelekea msikitini.
Hivi Zungu, una rafiki yako gani ambaye unamhamasishaga sana swala hili la kusali, lakini yeye kidogo anakuwaga mvivu, si unajua binadamu. Yupi rafiki yako lako ambaye unaweza kutuambia?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Saidi au Mantojo au Chumadongo. Huyu bwana anapenda kukesha usiku na pikipiki lake. Rafiki yangu, ndugu yangu, vile vile ni anakuwa ni kama yani yupo katika upande wa family friend na hivyo roda yake sometimes naitumia nini, tunanipeleka huku nini, nitaichukua nitaenda wapi hivyo. Huyu bwana ukimwambia bwana amka tukaswali, usiku mzima kakesha ule. Kwa hiyo pale kuamka inakuwa mtihani sana. Huyu bwana Saidi Mantojo da. Huyu ndo kidogo mtihani kwenye swala hilo.
Okay, poa. Pale pale Wasafi labda katika madensa wenzako pale.
Pale Habibu, Dumi, Rama wote wale nawahamasisha sana. Oya swalini, kuna leo kuna kesho. Swalini kuna hivi kuna hivi. Lakini kidogo sijui nini, lakini uvivu tu.
Unayemjua afungi mwezi huu wa Ramadhani Wasafi pale nani?
Nahisi Moze na Ima.
Moze na Ima, kwa sababu ni Wakristo. Wote Waislamu lakini wanafunga sasa hivi.
Watu wa Waislamu wote wanafunga.
Hamna hata mmoja yule anayetegea tegea labda hivi.
Tegea tegea.
Mpe dongo lake kabisa hapo.
Ambaye afunge jamani afunge. Sijamjua nani anayetegea tegea.
Au sio? Okay, poa. Umekuwa karibu sana na Diamond Platnumz.
Na tuliona juzi kati hapa alifanya interview pale Wasafi Radio na akatambulisha hoteli yake mpya. Ulishawahi kwenda kutembelea ile?
Hapana, kama ndo kwanza kaitambulisha sikuwahi kwenda.
Mpaka leo bado hajaenda kufika.
Sijawahi kufika.
Ulivyoipata hii habari ulijisikiaje? Labda sasa chief tena bosi tena dakika mbili tu.
Kheri inshallah, kwa sababu unajua mtu unavyotengeneza kitu unatengeneza kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya kizazi chako. Unaelewa? Kwa hiyo naamini kwamba anawatengenezea pia watoto wake maisha mazuri sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kheri, ni jambo zuri.
Na kuna ile issue ambayo project alileta, alisema anataka kuwapa watu kodi ya miezi mitatu, familia karibia 500. Wewe ile ulijifunza kitu gani pale baada ya kusema kile kitu, labda kutoa mchango huo?
Mimi nimeona kumpa mtu ni moyo wako tu mwenyewe. Kumsaidia mtu ni moyo wako mwenyewe. Kwa hiyo hilo kila mtu atakuwa na moyo wake tu. Kama mimi nitakuwa na uwezo zaidi, basi inawezekana pia na mimi siku za mbeleni huko Mwenyezi Mungu akaniruzuku zaidi, basi kashangaa anasaidia tu pia watu bana.
Okay, umeonekana pia kipindi cha nyuma ulikuwa uko karibu na msanii Sumali, lakini ameenda, yeye alikuwa anafanya muziki wa dunia, lakini amebadilika sasa hivi amekuja kwa upande mwingine tena kwa Swida. Sasa wewe tunakujua sasa hivi ni dancer wa Diamond, labda baadaye huko mbeleni tuje kutegemea nani labda?
Huko baadaye huko Mwenyezi Mungu unajua angeweka kama kujua kesho yako inakuwa vipi, basi wengi sana tungekuwa tunaiepuka ile siku ya mbele kabla ya kufanyaje, kabla ya kuifikia. Na kusema hivyo kwa sababu mtu mwingine anaweza kuta mimi nitakuwa nani, mimi nitakuwa hivi hivi bwana. Tunaomba tu mwisho mwema, lakini hatujui kwa sababu uko mbele ni kitu gani. Tunaelewa. Kwa hiyo inawezekana mbele ukabadilika kwa mtu mmoja muovu sana, alafu zamani ulikuwa ni mtu ambaye unampenda sana Mwenyezi Mungu, unatii sana amri zake, unafanya sana ibada zake. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kuomba tu mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, atujalie kesho yetu iwe nzuri yani. Sio kesho tena inafika tena mitihani mingine inazidi kuongezeka, unajikuta moja moja unaacha, moja moja unaacha. Hii ni katika hasara kubwa kidogo. Yeah.
Hebu ongea naye yule mtu ambaye labda maisha yake kwa namna moja namna nyingine anakuwa anaishi kama wewe unavyoishi, unatafuta hela hivi, lakini anahofia labda kumuomba Mungu labda kutokana na mimi biashara yangu naofanya labda ni hivi ni hivi. Unaweza kumshauri kitu gani?
Hiyo ni changamoto kubwa kwenye kumshauri mtu. Kwa sababu mimi mwenyewe sometime najikuta nasema kabisa, itabidi sasa hii kazi ni stop kwanza niendelee na Mwenyezi Mungu. Sio, unaelewa?
Kuna muda unafikiriaga hivyo ustop uendelee na Mwenyezi Mungu?
Hiyo nafikiriaga sana na naiweka sana kichwani. Na nahisi hiyo ni ipo. Sasa tu sijui kuna vitu gani ambavyo labda sio vinanikwamisha au sio vitu gani, lakini Mwenyezi Mungu tu kila siku mimi namuomba Mwenyezi Mungu nakuomba. Kama hivi na hivi limekuwa hivi na hivi baya, basi Mwenyezi Mungu niepushe nalo. Kama hivi na hivi limekuwa zuri, basi Mwenyezi Mungu iwe kheri. Lakini pia tupo katika kazi ambayo Mwenyezi Mungu pia ni haipendi. Kihaki na kiukweli kabisa. Tupo katika kazi ambayo Mwenyezi Mungu ambayo ni haipendi na ni haramu. Kwa hiyo tuendelee kuomba sana, tuendelee kuombeana. Huku wengine ni kwenye kutafuta tu kwenye nini, ni hivyo, lakini Allah atusamehe tu kwa ukweli.
Kwa hiyo Zungu, tutegemee siku moja kwamba unaweza kuacha kabisa issue ya dancing.
Unaweza ukashangaa siku moja tu nimeacha, au nikuta tu sipo. Uta, mbona simuoni yule? Mbona hivi? Kumbe nimeacha zangu bwana, endelea na mambo mengine huko. Mimi natamani kuwa ulama mmoja ambaye mkubwa sana duniani. Ulama yani ambaye ni mwanafunzi wa kidini ya Kiislamu. Mkubwa sana ambaye anasikilizwa na masheikh wakubwa duniani. Natamani sana siku moja iwe hivyo. Kwa sababu naamini nitakuwa katika watu ambao wanaisambaza elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu kubwa duniani. Naamini hicho kitu.
Okay, poa bwana. Mimi naomba nimalize kwa maswali kidogo hapa ya mtego, lakini kwa hiyo mimi nitakachokwenda kukuambia utanichagulia kimoja, au sio? Kwa mfano, gari, nyumba.
Gari, nyumba. Yaani sijakuelewa.
Chagua kimoja ni hapo.
Nichague kimoja. Sasa hapo kuchagua gari inakuwaje? Utalala kwenye gari?
Gari au nyumba?
Nyumba naona kwa mimi kwa hapa duniani.
iPhone, Samsung.
Samsung.
Amber Lulu, Gigy Money.
Hapo sina jibu hapo. Hapo sina jibu Sheikh.
Hata mmoja hapa haijasoma.
Hapana, hapana.
Hamisa Tanasha.
Hamisa Tanasha. Wale bwana washemeji bwana wote wana watoto wamezaa naye, kwa hiyo unaweza kumchagua huyu kaonekana kwa huyu mnafiki bure hapo, AB yote hao unapiga.
Juma Lokole au Kerma Story?
Mtihani. Juma Lokole au Kilima Story? Juma Lokole bana.
Kweli. Kweli. Tunamaliza kabisa. Jonijo Liliomi.
Jonijo Liliomi. Mimi namkubali Liliomi bwana. Bwana mafua leo bwana na nini bwana wewe kuna nini ya.
Bwana, ilikuwa exclusive kali sana na Zungu kutokea WCB, ni dancer wa Diamond Platnumz, na tumeona masarakasi kibao kwenye video za Diamond. Basi mtu mzima hapa huwa ndo anayafanya yale. Sasa hatuwezi kuyafanya kwa sababu leo unaona kapiga kanzu nini hapa kidogo, mwezi mtukufu. Chungu cha ngapi kwanza leo?
Mimi nina cha 10 leo.
Kweli?
Mimi nina 10 leo.
Ngojea la mwisho. Una hivi katika kuingiza umeme kuna kitu kinatumia kinaitwa luku. Hivi kirefu cha luku ni nini?
Luku. Kirefu chake. Mimi sijui. Hapana.
Nitajie spelling za neno sanitizer.
Sanitizer.
Spelling zake.
S A N I T I Z E R.
Mtaniambia nyinyi kama amepatia au hajapatia. Huyu anaitwa Zungu, mimi naitwa Twitch. I'm sign out for this time.